كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Katika darsa yetu ya aqida katika kitabu al-Aqida al-Wasitiyya tulifikia kusoma masala ya qadar, al-qada wal-qadar, katika masaili ya imani. Masala haya yakazalisha masala mengine ambayo yanafungamana moja kwa moja na masala ya qadar. Takriban masala matatu. Suala la kwanza au masala ya kwanza ni je, ad-du'a, dua inarudisha na inazuia qadari ya Allah tabaraka wa taala? Hal ad-du'a yaruddu al-qadaa wal-qadar? Tukatoa ufafanuzi katika darasa ya jana. Masala ya pili ikawa hal al-umru yazidu wa yanqus, hal al-umru al-muqaddar, umri uliokadiriwa kwa mwanadamu unazidi na kupungua? Kuna uwezekano umri wa mtu ukaongezeka zaidi ya vile ilivyokadiriwa. Na hasa tunapofahamu kwamba mtu huandikiwa muda wake na umri wake akiwa yuko tumboni kwa mama yake. Katika 40 ya tatu Allah tabaraka wa taala anampeleka malaika kwa ajili ya kupulizia roho katika tumbo la mama kwa mtoto wake tumboni, anapuliziwa roho. Na pia huamrishwa malaika bikatbi arba'a, ay arba'a khisal. Katika anayoandika malaika ni umri, kwamba huyu ataishi umri fulani. Kwa hiyo umru ni muqaddar. Sasa je, kuna ambayo mtu akiyafanya anaweza kuongeza umri wake akaongezewa kwenye umri wake? Na hili limezalikana. Kwa nini tumeleta masala haya? Tumeleta masala haya kutokana na baadhi ya nususi ambazo zimejitokeza. Katika masala ya kwanza, nasi inayosema la yaruddu alqadaa illa alqadar, la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, katika masala ya qadaa na qadar. Na katika masala ya pili ni hadithi inayosema man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahima. Kwenye masala ya kwanza hadithi inasema hakuna kinachoirudisha qadar isipokuwa dua. Kwa ikawa ni mushkil kidogo, katika pakatakiwa patolewe ufafanuzi. Na katika masala ya pili ni hadithi inayosema anayependa kukunjuliwa riziki yake na kuongezewa katika umri wake, basi na aunge udugu, na uunge udugu wake. Na masala ya tatu ambayo pia tutayazungumzia leo insha Allah kuhusiana na auladul mushrikina wa dhararihim, watoto wa washirikina ambao almushrikuna alkuffar, na watoto wao ambao lam yablughu alhulm, hawakufikia baligh, yani hawakujua chochote, wamekufa ni watoto wadogo, atfali, wamekufa katika sinu tufula, Asibyan, watoto wadogo. Hukmu haulai alawlad, hal hum min ahli aljanna am min ahli an-nar? Hukumu ya watoto hao kwa akhira itakuwa ni wao ni watu wa peponi au watu wa motoni? Sababu watoto waumini inafahamika kwamba wao watakuwa ni waombezi kwa wazazi wao siku ya Kiyama ili waingie peponi. Watawashika wazazi wao wakimwomba Allah waingize peponi watoto wadogo. Na kuna ambao wataingia peponi kwa shafaa ya watoto wao, na kuna ambao haitawasaidia kitu shafaa, si ya watoto wadogo wala watu wazima. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipokufa Ibrahim mtoto wake, siku aliyokufa Ibrahim mtoto wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba huyu Allah amemwekea mnyonyeshaji katika janna, ananyonyeshwa peponi, kuonyesha kwamba watoto wa waumini watakuwa katika janna. Pia wako katika kafala ya nani? Ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ishkali haiko kwa watoto wa waumini, auladul mu'minin, ishkali kwa watoto wa mushrikun, auladul mushrikin, kwa sababu baadhi ya nususi zingine zimekuja zinaonyesha tawakuf, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana wao akasema Allahu a'lam bima kanu amilina idh khalaqahum, Allah ndiye anayejua zaidi walikuwa watafanya nini pale alipowaumba. Nususi nyingine almushrikuna wa dhararihim fi nnar. Baadhi ya maandiko yanaleta ishkali kama hizo, kwa hiyo inahitajika ufafanuzi, na hapa ndio mahala pake, kwa sababu ndiko tunakosoma na darasa za aqida zinahitaji uchambuzi katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo tukianza na masala ya jana kwa mukhtasar, tutafanya ikhtisar kwa mukhtasar wa darasa ya jana. Tumeona kwamba dua ni katika qadar, bali ni katika qadari ambazo zinaleta manufaa kubwa makubwa kabisa, kwa kuwa dua inarudisha qadar kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, au inaikhafifisha qadar kama ikiwa ni balaa. Haya ni masala tumeongelea tukayazungumza kwa kirefu. Samia man sami' wa fahima man fahim wa jahila man jahil, lakini tumezungumzia biidhni kwa dalili. Nasalullah at-tawfiq. Na masala ya al-umr pia tumezungumzia kwamba nususi ziko, maandiko yako. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba ziada katika umri iko, lakini wako katika sampuli mbili. Sampuli ya kwanza wanasema ziada inaongezwa katika umri wa mtu ni ziada ya hakika hasa, 1, 2, 3, anaongezewa mtu, badala alikuwa kuishi miaka 60 akaambiwa 65, kutokana na baadhi ya amali atakazozitenda mtu anaongezewa katika umri wake. Kwa hiyo ni ziada ya hakika, na msimamo huu ndio uliosimama vile vile katika mahufadh na maulama Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala na Ibn Qutayba Ad-Dainawari katika kitabu chake Mukhtalaf Ta'wil al-Hadith, na kadhalika Ibn Furak katika Mushkil al-Hadith. Na Ibn Hajar tukasoma kauli yake ambayo iko ndani ya Fathul Bari. Na baadhi yao wakachukulia kwamba ziada ni ziadatun majazia, si ziada ya kihakika kwamba utaongezewa miaka 10 au miezi 6 tutakuongezea hapo. La, muradi wake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekea baraka katika umri, atakupa taufiki ya wewe kutenda matendo ambayo Hata wale waliopewa miaka 100 hawakuweza kuyafanya, athari yake ikawa ni kubwa. Allah akakuwekea kabuli katika ardhi, ikawa jambo dogo na lilifanya latoa thamara kubwa, tena thamara ya kudumu, matunda na athari ya kudumu. Ndio muradi wa kuongezewa katika umri. Allah anakuwekea baraka na bariki katika umri wako, athari yako ya kheri inakuwa ni kubwa. Ndio makusudio ya kuongezewa umri. Pengine watu mfano wako wewe elfu kama wewe au zaidi wakaishi umri kama wewe au zaidi yako mara mbili yako, lakini wasifanye yale ulioweza kuyafanya wewe, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawabariki katika waja wake. Allah akikubariki akakuwekea baraka katika umri ni khair, lakini watu wengi hawakubarikiwa katika umri wao. Mtu ana kazi, anipati yule mtoto mdogo kabisa, anipati yule hata akigaragara, habaki kujisifu kwamba ni mkubwa, hanipati mimi, lakini hakuna chochote katika maisha yake alichokiweka cha athari kwamba hili ndio jambo la kheri ambalo limefanyika la bwana fulani. Hamna. Na kama itakuwepo ni siku mbili tatu limeisha, Allah ameondoa. Kwa hiyo mtu ni maslubul baraka, hana baraka. Lakini angalia anbiya, rusul, angalia sahaba, angalia aima waliokuja baada yao na athari zao. Allah ameweka baraka, wanatajwa na wataendelea kutajwa. Na kuna watu wamepita hapa miaka 200 wala hatujui habari zao walikuwaje, hakuna athari yoyote. Kwa hiyo wanasema maulama hawa wa sehemu ya pili kwa muradi ni mtu kuongezewa katika umri wake. Maana ya kuongezewa katika umri wake ni kuwekewa baraka katika umri. Na wengine wakasema ni afya fil badan, mtu akapata siha na afya njema katika kiwiliwili chake na akapata ukunjufu katika riziki yake, lakini arudi kule kule kiasi cha kuwa yeye ameweza kufanya mambo ambayo athari yake itakuwa ni kubwa katika mujtamaa, athari za kheri. Na wao wakatolea ushahidi wa baadhi ya ahadithi kwamba kuna watu wengine kutokana na madhambi Allah tabaraka wa taala akawaondoshia ile baraka, akawanyima ile kheri ambayo ilikuwa wapata apate, ilikuwa hapati, na wengine Allah akawapa, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ar-rajula la yuhramu ar-rizqa bidhambi yusibuhu, kwa hakika mtu anaweza kuzuiliwa akanyimwa riziki. Pengine ulikuwa una kipato kizuri au cha wastani, Allah akakipunguza kwa sababu ya madhambi. Liyusibahum bibadhi ma kasabu, ili apate kuwaonja wao, kuwatia maradhi kwa sababu ya yale, kuwatia upungufu kwa yale waliokuwa wameyatenda. Kwa hiyo inawezekana hilo mtu akawa akanyimwa riziki. Mwingine riziki yake ni ngumu, ikiongezewa ugumu zaidi, tiliwa mkazo zaidi. Mwingine alikuwa apate zaidi ya hivyo, lakini kwa sababu ya fiski Allah akamnyima. Hata katika ufahamu, pengine una maarifa, una akili, na pengine ungefahamu zaidi kuliko unavyofahamu, lakini Allah akapunguza kwa sababu ya fiski. Allah anaondosha ile baraka. Fa inna ar-rajula la yuhramu ar-rizqa bidhambi yusibuhu, kwa hakika mtu anaweza kuzuiliwa riziki kwa sababu ya dhambi anayoipata. Wala yaruddu alqadara illa ad-du'a, wala hakuna kinachorudisha qadar na kuizuia qadar isipokuwa dua. Wala yazidu fil umri illa albir, na wala haizidishi katika umri isipokuwa wema. Tayib, kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema muradi pia vile vile wa ziyadatu al-umri ni baqa'u athari alwasili ba'da mautihi, ni kuendelea kubaki athari ya yule aliyeunga udugu baada ya kufa kwake.
Allah tabaraka wa taala anaiweka athari sasa kwake yeye njema, anatajwa kwa kheri. Na hili ndio linavyotafsiriwa katika hadithi inayosema man sarra an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahima. Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahima, yule anayefurahi anayependa kukunjuliwa katika riziki yake na kuzidishiwa katika umri wake, basi na aunge udugu. Anasema al-Imam Abdurrauf al-Munawi katika Faidhul Qadir, kwenye kitabu chake Faidhul Qadir, akinukuu kutoka kwa Zamakhshari Jarullah Al-Mu'tazili. Nani? Abdurrauf al-Munawi rahimahullah ta'ala ananukuu kutoka kwa Jarullah Zamakhshari. Haya ameeleza katika Faidhul Qadir, anasema maanahu, maana ya hadithi hii, maana Faidhul Qadir alipokuwa akisherehesha hadithi hii, anasema maana yake anna Allaha yubqi athara wasili rahim, ni kwamba Allah ataibakisha athari ya yule anayeunga udugu fi dunya. Anna Allaha yubqi athara wasili rahimi fi dunya tawilan, kwamba Allah tabaraka wa taala ataibakisha athari ya mwenye kuunga udugu hapa duniani, athari yake itabaki kwa muda mrefu. Fala yadhmahil sari'an kama yadhmahillu atharu qati'i rahim, kama vile inavyofutika athari ya mwenye kukata udugu, athari yake haitafutika mara moja kama inavyofutika athari ya mtu aliyekata udugu. Fahumila alajalu huna ala alathar, kwa hiyo umri hapa umechukuliwa kwa maana ya athar, wa huwa ta'wilun sa'ighun wa tafsirun muhtamilun. Hasema kwa hiyo imechukuliwa maana ya umri kwa maana ya nini? Kwa maana ya athari ile inayobakia nyuma baada ya mauti, na hii ni tawili yenye kujuzu, yenye kufaa, na vile vile ni tafsiri yenye kukubalika. Lakini kuna wajihi mwingine mfano wa huu ambayo wanatafsiri pia wanafanya tawili katika maana ya, yani wanasema si maana ya hakika kwamba unazidishiwa umri kwa masiku na miaka, la. Kuna kauli inayosema kwamba man ahabba, hii hadithi inasema man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari, maana ya kuzidishiwa katika umri ni Allah tabaraka wa taala anamwekea mtu baada yake watoto wa kumwombea dua, anaweka athari ya watoto wema ambao watakuwa wao wanaendelea kumwombea mzazi wao, watoto wake yeye na watoto watoto wake na kuendelea, abnauhu wa abnau abnaihi wa hakadha wa in nazalu, itakuwa wao siku zote wanamwombea mzazi wao au wanamuombea huyo wasilu rahim. Kwa hiyo jaala ziyada fi al-umri ziyadatan fi atharihi wa dhikrihi at-tayyib, wa fi athani anna abnaa al-mar'i as-salihin yad'una lahu fakaannahu baqiya wa amila wazdada min al-hasanat. Kwa hiyo hizi ndio tafsirat na taawilat ambazo zimeletwa katika maana ya hadithi hii kuhusu masala ya kuongezewa umri. Kwa hiyo tumepata kuna masala mawili: kuongezewa kwa hakika hasa, mtu huongezewa umri na riziki yake ikakunjuliwa kwa hakika hasa, kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya riziki. Kwa nini? Kwa sababu ya kuunga udugu au kwa sababu ya amali njema. Pia tulisema kwamba husemwa kuwa mtu hujaliwa katika dua kule kwamba yaruddu alqadar, mtu hujaliwa mambo mawili, riziki yake inakuwa ni muqayyad mathalan, au qadari yake inakuwa ni muqayyad. Huyu kama ataomba dua, basi umri wake au umri unakuja muqayyad, acha katika masala ya dua. Huyu kama ataunga udugu, umri wake utakuwa ni miaka 100.
Na akikata udugu atakuwa umri wake ni miaka 80. Kwa hiyo umri wake unakuwa kuna ihtimali baina ya 100 na 80 kwa yale yaliyomo katika suhufu almalaika. Fa in wasal wasala 100, wa in qata qata umruhu au inqata umruhu. Akiunga udugu umri wake wafika 100, akikata udugu na umri wake wakatika katika ile 80, khalas. Kwa hiyo hili pia vile vile inaweza kukadiriwa katika masala ya riziki, kwamba ndio hivyo hivyo, akiunga udugu huyu bwana pato lake kwa mwezi liwe milioni 5, akikata udugu atapata 500. Wewe chagua ipi? Sasa hapa panaweza kuzalisha masala mengine. Itakuwa ni nini hukumu ya mtu ambaye atakuwa anafanya amali kwa sababu kashajua kwamba nikiunga udugu mimi nitazidishiwa katika umri wangu na riziki yangu itakunjuka, ikawa kazi yake aunga udugu ili apate vitu hivi. Si masala mengine mapya haya yanakuja, nini hukumu yake? Sasa hatutayazungumzia leo, mtatoa jawabu nyinyi. Lakini hana mushkil au ana mushkil?
Sababu katika faida.
Katika faida ya amali njema, mathalan ukasema mimi bwana nafanya na swali swala hii ili Allah tabaraka wa taala anikinge na adhabu ya qabri na adhabu jahannam na hauli yaum alqiyama, ahwali yaum alqiyama, anipe amni katika faza yaum alakbar. Yani ukawa unatarajia kuna ajiri unayotarajia katika amali unayofanya. Hili ndio inatakiwa, pamoja na kwamba asli ni ibtighau mardati llah, mtu kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu man radhiyahu Allah la yashqa abada, mtu ambaye Allah tabaraka wa taala amemridhia hatapata uovu abadan, la yamassuhu su, hakuna ubaya utakaompata maadamu ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tafuta radhi za Allah, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiwataja waja wake wema ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mara nyingi husema yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Watu watafute radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika amali, lakini kutarajia moja katika mambo ya kheri kwa amali unayoifanya la basa, bora tu isiwe katika mambo ya kidunia alfania, ikawa lengo lako wewe ni dunia tu, watu wakuone, watu wakusifu, watu wakufanya hivi. Almuhim, masala haya mawili tutakuwa tumeyamaliza, nadhani yatakuwa yameeleweka. Suala la tatu ni kuhusu auladul mushrikina fil akhirah, atfaluhum ma hukmuhum wa ma dhanbuhum, wana dhambi gani watoto wao? Watoto wadogo, lakini baba zao ni washirikina, baba zao ni makufari, si Waislamu, wamekufa. Na yeyote atakayekufa akiwa si Muislamu fahuwa fi nnari khalidan fiha, atakuwa motoni hali ya kukaa milele. Ndio Qur'ani inavyotuambia, na sisi tuiamini Qur'an wala hatuna shaka juu hilo. Tusema hata fulani pia, huyo fulani unamjua wewe, maadamu mata ala al-kufr fahuwa fi nnari khalidan fiha abada al-abidin, takaa motoni milele, hakuna kutoka. Tumefahamu? Kwa hiyo kadhia iliyoko sasa, watoto wao na wao nao itakuwaje? Watakwenda na baba zao? Ndio masala ambayo yako mbele yetu hapa. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake ameweka mlango unasema babu ma qila fi auladi al-mushrikin. Huu ni mlango wa yale yaliyozungumzwa kuhusu watoto wa washirikina. Kisha akataja hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an atfali al-mushrikin, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu watoto wa washirikina. Qala Allahu a'lamu bima kanu amilina idh khalaqahum, Akasema Allah ndiye anayejua zaidi yale waliokuwa watayatenda, yale watakayoyatenda pale alipowaumba. Alijua kwamba hawa watatenda nini baada ya hapo. Kama lau wangepewa umri wangekuwaje? Wangekuwa kama baba zao au la? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawakaf katika hili, akategemeza ilmu ya jambo hili kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Katika hadithi nyingine iliyopokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, pokea Imam Abu Daud, hadathana Baqiya bin al-Walid yani ha wa hadathana Musa bin Marwan الرقي قال حدثنا وكثير بن عبيد المذحجي قال حدثنا محمد بن حرب عن محمد بن زياد عن عبد الله بن أبي قيس عن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله ذراري المؤمنين، فقال: هم من آبائهم. فقلت: يا رسول الله بلا عمل؟ قال: الله أعلم بما كانوا عاملين. قلت: يا رسول الله فذراري المشركين؟ قال: من آبائهم. قال: قلت: بلا عمل؟ قال: الله أعلم بما كانوا عاملين. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa watoto wadogo wa waumini itakuwaje? Akasema wao ni pamoja na baba zao, yani wako na baba zao, hukumu yao ni hukumu ya baba zao bila amali yoyote. Akasema Allah ndiye alikuwa anajua zaidi wao watatenda nini. Watoto wa washirikina, asema hukumu yao ni hukumu ya baba zao bila amal. Akasema Allah ndiye anayejua zaidi wao walikuwa wangetenda nini. Kwa hiyo tukirudi katika hadithi aliyotaja Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, anasema al-Hafidh katika tarjama hii inayoonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Imam al-Bukhari ametawakaf kuhusu auladi al-mushrikin, lakini mbeleni kwenye kitabu tafsir, katika tafsiri ya suratu Rum ndani ya Sahih al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ametaja kwa uwazi kabisa kile ambacho amekisimamia kwamba watoto wa washirikina watakwenda peponi. Ameweka hali hiyo, akaweka mlango wa sampuli hiyo kwamba anaishiria kwamba watoto wa mushrikun watakwenda katika janna, na akazipanga hadithi katika mpangilio huo. Kwanza ukiangalia ameanza na tawakuf, kisha akataja kile ambacho yeye amekichagua katika kauli iliyorajih, kisha akataja hadithi nyingine, hadithi inayosema amma wildanu alladhina hawlahu fakullu mauludin mata ala alfitra qala faqala ba'd almuslimina ya rasul Allah wa auladu almushrikin faqala rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa auladu almushrikin. Katika ile ndoto ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameiota katika taabiri, akaeleza masala haya. Kwa hiyo Ibn Hajar anasema hivi: ويؤيد ما رواه أبو يعلى من حديث أنس مرفوعا: سألت ربي اللاهين من ذرية البشر ألا يعذبهم فأعطانيهم، إسناده حسن. وورد تفسير اللاهين بأنهم الأطفال من حديث ابن عباس مرفوعا أخرجه البزار، وأخرج أحمد من طريق خنساء بنت معاوية ابن سريم عن عمتها قالت: قلت يا رسول الله من في الجنة؟ قال: النبي في الجنة والشهيد في الجنة والمولود في الجنة، وإسناده حسن، وحسنه الشيخ الألباني رحمه الله، لا، وذكره الحافظ في الفتح. واحتاجوا أيضا بقوله أطفال المشركين خدموا أهل الجنة، رواه ابن منده في المعرفة، وأبو نعيم في الحلية، وأبو يعلى في مسنده، وحكم عليه الشيخ ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى بالصحة بمجموع طرقه katika silsila sahiha hadithi nambari 1468. Maelezo haya Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala Anatilia nguvu kuhusiana na msimamo wa kwamba auladul mushrikina watakuwa katika janna, na ndiyo msimamo aliochagua al-Imamu al-Bukhari kwa mujibu wa tabwibu na hadithi alivyozipanga katika kitabu at-Tafsir, kuonyesha katika tafsiri ya surati Rum kwamba watoto wa washirikina watakuwa katika janna, si motoni, watakwenda peponi. Huu ndio msimamo aliosimamia al-Imamu al-Bukhari na wengineo katika wanawachuoni. Sasa al-Imamu Ibn Hajar, al-Hafidh Ibn Hajar anasema inatiliwa nguvu hili na hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Ya'la katika musnadi yake kutoka kwa Anas bin Malik kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nilimuomba Mola wangu kuhusu watoto wa wanadamu asiwaadhibu, Allah akanipa hilo. Hadithi isnadi yake ni hasan. Na pia hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas, ameipokea Al-Bazzar na Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ameipokea kupitia kwa njia ya Khansa binti Muawiya kutoka kwa ammati yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni kina nani watu wa peponi, akasema nabii, shahidi na watoto wadogo wote watakuwa peponi. Na wakafanya ihtijaji watu wenye kauli hii, wakatoa hoja kwamba atfal mushrikin, hadithi inasema atfal mushrikina khadamu ahli aljanna, watoto wa washirikina, watoto wa makufari ndio watakaokuwa watumishi wa watu wa peponi, watakwenda kutumiwa kule, lakini watakuwa wako peponi. Hata kama ambiwa wewe kazi yako kufagia, lakini peponi, na wewe ishi huko huko kama kuna kufagia, lakini kama kuna kutumikia watu, kwamba wewe kazi yako kuondoa vyombo watu watakapokuwa wamekula, lakini wako peponi. Kwa neema za peponi ndio utazipata. Kwa hiyo wao watakuwa ni khadamu ahli aljanna, ni watumishi wa watu wa peponi, kama alivyopokea al-Imamu Ibn Manda katika kitabu chake Al-Marifa, na alipopokea al-Imamu Abu Nuaim katika Hilyatul Awliya wa Tabaqat al-Asfiya, vile vile alipopokea Abu Ya'la katika Musnad. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala akaihukumu hadithi hii kwamba ni hadithi sahihi kwa sababu ya mkusanyiko wa njia zake, na ni hadithi nambari 1468 katika silsila as-sahiha. Na kauli ya kwamba wao watakuwa katika janna ndiyo kauli ya jamu min ahli al-ilmi, na ndiyo ikhtiyari ya Abu al-Faraj Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, kama alivyoeleza hilo Sheikh al-Islam katika Majmuu al-Fatawa. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema haya yafuatayo kuhusu madhhabu hii ya kusema kwamba auladul mushrikina fil janna. Anasema al-Imam an-Nawawi, wa huwa al-madhhabu as-sahih al-mukhtar alladhi sara ilayhi al-muhaqqiqun liqawlihi ta'ala wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, واحتج بالأدلة التي ساقها البخاري وغيره. Anasema Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, na kauli pia amenukuu al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari. Anasema Imam an-Nawawi kuhusu madhhabu haya kwamba haya ndio madhhabu sahihi na ndio madhhabu yanayochaguliwa na ndio ambayo wamefuata, wameelekea kwenye madhhabu hiyo almuhaqiquna min ahli alilm, wenye kuhakiki mambo katika wanawachuoni, kwa sababu ya kauli yake Taala aliposema sisi hatukuwa ni wenye kuwaadhibu watu mpaka tuwapelekee mjumbe. Sasa saghir la yadri, la yafham, la yafhamu alkhitab, mtoto mdogo hafahamu khitab. Anaposemeshwa kwamba kuna hili na hili, kuna hoja hii, afikirie, atafakari, yeye haelewi. Yeye hamu yake anataka kula, kulala na vinginevyo, bado hajakuwa ni mumayiz, mtu mukallaf katika sheria. Na wakafanya ihtijaji, wakatoa hoja vile vile kwa dalili alizozitaja al-Imam al-Bukhari na wengineo, na ndiyo kauli vile vile ambayo ameitilia nguvu al-Imam al-Qurtubi. Na Imam al-Qurtubi alichokifanya ni kuziunganisha zile dalili zilizokuja zinazoonyesha zina mikinzano, zinakinzana kuhusu masala haya. Kwa hiyo yeye akafanya aljamu katika hili. Anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwanzo alizungumza kwamba wao watoto watakuwa pamoja na baba zao motoni, kisha baadaye akatawakafu katika hilo, akasema Allahu a'lamu bima kanu amilin, Allah ndiye anayejua zaidi wao waliokuwa watayatenda. Kisha Allah tabaraka wa taala akampelekea wahi kwamba hatamwadhibu yoyote kwa dhambi ya mwingine, wala taziru waziratu wizra ukhra, na wala hatabeba mwenye kubeba mzigo wa mwingine. Fahakama biannahum fil janna, ndio akahukumu kwamba wao watakuwa katika janna, kama alivyoeleza haya Al-Qurtubi kwenye kitabu chake At-Tadhkira ukurasa wa 515. Pia akaitaja hadithi ya Abdurrazzaq katika Musnad ambayo imepokea Imam Abdurrazzaq katika Al-Musannaf, lakini hadithi ni dhaif kama alivyosema Al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari. Lakini mushkili unaweza ukaja katika masala kwamba Allah tabaraka wa taala alishajua watu wa peponi na watu wa motoni tangu azali, kabla hajatuumba, na malaika wakati anapokwenda katika tumbo la mama kwa ajili ya kumtia roho mtoto aliyeko tumboni na kuandika riziki yake na umri wake, pia huandika kwamba huyu ni mtu shaqi au said. Sasa je, kama ameandikwa hivyo tayari, jawabu inakuwa ni jepesi. Ikiwa amekufa ni mdogo kabla ya kufikia umri wa kuchuma amali, basi yeye moja kwa moja atakuwa ameandikwa minas suada. Ni dalili ya kwamba huyu ameandikwa ni minas suada, wa huwa fi batni ummihi, kwamba huyo ni katika watu wema na hali ya tumbo, katika tumbo la mama yake. Wallahu a'lamu bis-sawab. Tayib, huo ni msimamo wa kwanza ambao tumeutaja kuhusu kwamba wao watakuwa katika janna. Msimamo wa pili katika msimamo wa wanawachuoni, na msimamo huu pia vile vile wameelekea kwenye msimamo huo jamu min ahli alilm, wameelekea ila annahum fi mashiati llahi ta'ala, kwamba dharari almushrikin wako katika mashiatullah, utashi wa Allah. Allah akitaka atawaadhibu na akitaka atawasamehe, atawaingiza katika janna. Na hii ni kauli imenukuliwa kutoka kwa Hammad ibn Zaid, kadhalika kutoka kwa Hammad ibn Salama, Hammad ibn Zaid ibn Dirham, Hammad ibn Salama ibn Dinar, Hammad ibn Salama ibn Dinar. والفرق بين الدينار بين حمادين، بين حماد بن سلمة بن دينار وحماد بن زيد بن درهم، كالفرق بين الدينار والدرهم. هكذا قيل. Wanasema katika masala ya taqwa na mengine. Wa Ibn al-Mubarak kadhalika, madhhabu haya ni manqul an Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, wa Ishaq ibn Rahawayhi, na pia husemwa Ibn Rahuya. Na kadhalika masala haya ameyanukuu al-Imamu al-Baihaqi katika kitabu chake al-I'tiqad kutoka kwa Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwamba auladu al-mushrikin watakuwa katika mashiatullah. Na Ibn Abd al-Barr al-Andalusi rahimahullahu ta'ala anasema wa hadha muqtada sani'i Malik, na huu ndio muktadha wa kazi aliyofanya Malik, yani ndio msimamo wake Malik anavyoelekea. Anaona kwamba pia watoto wa washirikina watakuwa katika tahta al-mashia, insha Allah adhabahum wa insha ghafara lahum, isipokuwa wamesarihi wazi kwamba atfalu lmuminina fi ljanna wa atfalu lkuffar khasatan fi lmashia, watoto wa waumini hawa watakuwa katika janna, wamekata kabisa hiyo kauli hiyo. Ama watoto wa washirikina wako katika mashiatullah. Na ushahidi wanaotumia ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Allahu a'lamu bima kanu amilin, Allah ndiye anajua zaidi kwa yale ambayo walikuwa wao watayatenda. Na hivi ndivyo alivyoeleza Abul Hasan al-Ash'ari kutoka kwa Ahli Sunnah wal Jamaa, na ndiyo ikhtiyari, ndiyo chaguo la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah pia akachagua msimamo huu kwamba tahta al-mashia. Yeye kauli aliyochagua kwamba atfal mushrikina fi mashiati llah wa annahum yumtahanuna fi alqiyama, kwamba watapewa mtihani siku ya Kiyama, watapewa mtihani. Kisha Kisha akasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, wasawabu an yuqala fihim Allahu a'lamu bima kanu amilin wala yuhkamu limuayyanin minhum bijannatin wala nar وقد جاء في عدة أحاديث أنهم يوم القيامة يمتحنون في عرصات القيامة يؤمرون وينهون فمن أطاع دخل الجنة ومن عصى دخل النار وهذا هو الذي ذكره أبو الحسن الأشعري عن أهل السنة والجماعة. Katika Majmuu Fatawa ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah juzuu ya 4 mujalladi wa 4 safha ya 281 hadi 404. Kadhalika katika juzuu yani mjalladi wa 24 ukurasa wa 372. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema kauli ya sawasawa ni kusema kuhusu hao watoto wa makufari, watoto wa mushirikini, kwamba Allah ndiye anayejua zaidi yale ambayo wao wangetenda, na kwamba haifai kuhukumu kwa mmoja kati ya wao au yoyote katika wao kwamba ni katika watu wa peponi au watu wa motoni, kwa sababu zimekuja hadithi nyingi kwamba watapewa mtihani katika viwanja vya Kiyama, wataamrishwa na watakatazwa. Atakayetii ataingia peponi, atakayeasi atakwenda motoni. Na hili ndilo ambalo amelielezea al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullah ta'ala. Haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo watapewa mtihani. Kuna kauli inasema wataambiwa, wataitiwa moto, nendeni ingieni kwenye moto. Kuna ambao watakwenda, wataingia, lakini hawataungua. Hawa watakuwa wamemtii Allah tabaraka wa taala, watachukuliwa, wataingizwa peponi. Hawa wengine watagoma moto, tukubali, wataingizwa katika moto huo. Tumefahamu? Kwa hiyo yumtahanun, watapewa mtihani. Kadhalika katika sehemu nyingine anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, atfal almushrikin alladhina lam yukallafu fi dunya yukallafuna fi al-akhirah, watoto wa mushrikin ambao hawakukalifishwa katika dunia, hawakuwahi kufika mukallafuna katika dunia, watapata taklifu akhira. Kama waradat bidhalika ahadithu mutaaddida, kama ilivyokuja hilo katika hilo hadithi mbalimbali. Wa huwa alqawlu alladhi hakahu Abu al-Hasan al-Ash'ari fi atfal al-mushrikin, nayo ndio kauli aliyoisimulia Abu al-Hasan al-Ash'ari kuhusu watoto wa washirikina, kama thabata fi dhalika, kama thabata fi sahihaini عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه سئل عنهم فقال الله أعلم بما كانوا عاملين. Kama ilivyothibiti katika sahihi mbili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu wao akasema Allahu a'lamu bima kanu amilin. Na vile vile Ibn Hajar ametaja annahum yumtahanuna fil akhirah bi an turfa lahum nar faman dakhalahu kanat alayhi bardan wa salama wa man aba udhib. Kadhalika Ibn Hajar ametaja jambo hili kwamba watapewa mtihani kwa sababu wataletewa moto, utaambiwa ingieni, atakayeingia utakuwa kwake ni baridi tena salama na atasalimika. Waman aba udhib, na atakayekataa ataadhibiwa, kwamba huyu kumbe hata huko duniani ingekuwa ndio hivyo. Huo ni mtihani, amepewa amri hapa amekataa. Allahu akbar. Katika moja ya Tabarani kuna hadithi imepokelewa kutoka kwa Muadh bin Jabal, lakini anasema kwamba masala yaliyosihi katika kupewa mtihani ni wenda wazimu. Wenda wazimu watapewa mtihani siku ya Kiyama. Waman fil fatra, na wale waliokuwa katika fatra. Kuna watu waliishi kwenye kipindi ambacho hakuletewa mtume, wale watu wale watapewa mtihani siku ya Kiyama. Allah atajua namna ya kuwapa mtihani, na kashawajua watu wa peponi na wa motoni katika wao. Atakayetii atakwenda katika janna, atakayeasi atakwenda katika moto. Naudhu billahi minan nar. Tayib. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala alipoyataja masala haya, madhehebu hii ya kusema kwamba kuna masala ya kupewa mitihani kwa watoto wa shirikina, yeye akadhoofisha madhehebu hii, akasema msimamo huu Ni msimamo dhaifu. Limadha? Fahtaja bi anna al-akhira daru jazain la dar ibtila'in. Ona masala tena, tunaona kama ukianza masala yao unaona haya yana nguvu, yakija haya utasema haya yana nguvu kuliko yale ya mwanzo. Yakianza kunakishiwa na kujadiliwa, unaona kwamba kweli haya yana nguvu, ujue ni udhaifu wa elimu hiyo. Kwa hiyo Imam al-Qurtubi asema hivi, haya masala ya kwamba watu watakwenda kupewa mtihani kwa akhira, haya masala hayapo, kwa sababu kwa akhira ni mahali pa malipo, si mahali pa mitihani. Ibtilani hapa duniani, mtu kupewa mtihani kwamba atafaulu au la, au atafeli. Linabluwakum ayyukum ahsanu amal, ni hapa fi dunya, laysa fi al-akhirah. Kwa hiyo al-Imam al-Qurtubi akawa yeye amekataa hilo kama alivyoeleza kwenye kitabu chake At-Tadhkira. Anasema wayudhaifuhu ay alqawlu bimtihanihim fi arasati alqiyama min jihati alma'na anna al-akhirata laysat bidari taklifin wa innama hiya daru jazain wa thawab. Asema linadhoofisha hilo kauli ya kusema kwamba watapewa mtihani katika arasati alqiyama, kwa sababu katika upande wa maana, kwa sababu akhira ni sehemu ya si sehemu ya taklifu, bali ni sehemu ya malipo na thawabu. Na Al-Halimi anasema hadha alhadith laysa bithabit, hadithi hii ya kusema watu watajaribiwa haijathibiti. Wa huwa mukhalifun liusuli almuslimin, na inakhalifiana na misingi ya Waislamu. Lianna al-akhirata laysat bidari imtihan, kwa sababu akhira si mahali pa kupewa mitihani. Fa inna al-ma'rifata billahi ta'ala fiha takunu darura wala mihnata ma'a ad-darura, kwa sababu utambuzi wa mwanadamu sasa kumtambua Allah tabaraka wa taala unakuwa ni walazima. Ataamini kweli yupo, ataamini kadha, kwa sababu kila kitu kimeshakuwa yakini kwake mbele ya macho yake. Sasa kila kitu umekiona kwa yakini katika macho yako wewe, kama ni moto mmeuona kwa yakini na mmeujua kwa ilmu ya yakini. Sasa ukipewa taklifu si sahali kwako wewe, utafaulu tu, kwa sababu kila kitu umekiona. Kwa hiyo akhira sio nyumba ya mtihani, sio mahali pa mtihani, ni mahali pa jazaa, kwa sababu kumjua Allah tabaraka wa taala kushakuwa tayari ni yaqini na ni dharura, wala mihnata maa dharura, wala hapana mtihani pamoja na jambo la dharura ambalo tayari ushayaqini kwamba liko vipi. Wa hadha alladhi atarada bihi min anna at-taklifa yanqati' bil maut ghairu sahih, lakini hili alilozungumza kwamba taklifu inaisha kwa kufa na baada ya hapo darul akhira hakuna taklifu si sahihi. Msimamo huu aliusimamia Al-Qurtubi, sasa nao pia si sahihi, wapingwa. Lakini mnanielewa, tunakwenda pamoja. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yeye anasema hivi katika maelezo yake. Kwanza haya maelezo ya Imam Al-Qurtubi ya kusema akhira sio dari ya mtihani si sahihi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hivi: at-taklifu inma yanqati'u bidukhuli dari al-jazai wa hiya al-jannatu wan-nar. Taklif itakatika kwa kuingia darul jazaa, mahali pa malipo, ima peponi au motoni. Taklifu itakuwa imeisha. Wa amma arasatu al-qiyama fayumtahanuna fiha, ama katika viwanja vya kiyama watu watapewa mitihani, kama yumtahanuna fil barzakh, kama wanavyopewa mtihani katika barzakh. Katika barzakh kuna mtihani kwenye kaburi. Ukisema kwamba duniani peke yake ndio kwenye mitihani, itabidi ukatae fitnatul qabr. Na katika kabri kuna fitna, kuna maswali, kuna mtihani. Ukifeli fa anta min alhalikin wa na'udhu billahi min dhalik, ukifaulu fa anta min alfaizin. Kadhalika katika arasat alqiyama, kwa sababu katika kaburi mtu ataulizwa man rabbuk wa ma dinuk wa man nabiyuk na mengineyo. Kwa hiyo mihna na mitihani itatawaqaf inda dukhuli jannati wan nar.
Kwa hiyo maneno hayo ya kulipinga hili kama alivyozungumza Al-Qurtubi inakuwa halikubaliki. Sasa tayib, tuchukue msimamo upi? Kwamba watakuwa katika janna, tukata moja kwa moja, au tutasema hapana, Allah atawapa mitihani? Ikiwa imethibiti kupewa mtihani katika akhira kwa nasi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hakuna jitihadi tena. Ni kwamba hili jambo litakuwa kama ikiwa ni duniani ni daru ibtila na akhira hakuna ibtila kwa umumi wa nusus zilizokuja, basi hili itakuwa ni khasi kwa ajili ya hawa, kwamba hawa yumtahanun, watapewa mitihani. Nadhani itakuwa masala ya matatu imekwisha na yameeleweka. Kwa hiyo mathalan ukiulizwa maswali, naam,
Afwan, kuna katika hadithi ya kwanza katika kutegemea kina Ibn Taymiyyah wao walitegemea wakati wanalisema hivi alimtihani yani kwa wao, kwa sababu wale wa kwanza kuna hoja zile walizitoa wakageuza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
na hawa pia hoja wameegemeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu a'lam bima kanu amilin. Kwanza kuna kauli ya kwamba watakuwa tahta almashia, tahta almashia kwa maana yumtahanun, kwa hii hadithi Allahu a'lam bima kanu amilin. Na pia vile vile kuna baadhi ya athari ambazo wamezitaja wao.
Sasa Nawawi wakati anataja, yeye alikuwa anataja kwamba kutokana na kutangulia na kutolewa kwa hadithi wamezisoma. Sasa mwanzo alisema hivi Imam Nawawi, alafu baadaye akasema hivi, baadaye akataja
Naam, hapana, Imam Nawawi na msimamo mmoja tu,
Imam Nawawi msimamo wake watu wa peponi ndio akaita kwamba ni watu wa peponi. Yeye anasema Mtume alianza kusema hivi kwanza, alafu baadaye akasema hivi ya tatu, ndio akaisema kwamba wote hawa nimeomba watoto wa peponi wote. Lakini alitaja zile hadithi tatu zote, alifanya kama jamu, nakumbuka kauli yake.
si Imam Nawawi. Tunasema alifanya jamu nani? Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala, na kitabu chake kizuri cha Tadhkira. Imam Qurtubi na kitabu cha At-Tadhkira bi ahwali al-akhirah, mujallad mmoja kizuri katika masala inayofungamana na maadi. Kwa hiyo kwa sema sija kuelewa katika swali lako, lakini nilikuwa naweka swali kwa
Nilikuwa katika hoja yake na Ibn Taymiyyah, hoja nafsi ambayo kwa sababu umezungumza kama ina nafsi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwa hilo lipo. Kama hakuna nafsi, tunasema kwamba itakuwa basi ni haswa kwao. Sasa
si wale wanaosema kwamba hadithi hiyo mnayoitegemea inakhalifiana usul min usuli muslimin, kwa sababu hapa duniani ndio daru alibtila na akhira ni daru aljazai wathawab. Sasa hatusemi kwamba inakhalifiana na usuli muslimin, tukisema kwamba ikiwa ni daru ibtila walimtihani hii dunia kwa wale mukallafun, hiyo ni haina shida kwamba wao hawatapewa mtihani kwa akhira. Ama kwa watu ambao hawakuwa ni mukallafuna hapa duniani, basi kama ni hadithi imekuja kuelezea katika jambo lao, itakuwa ni hasa kwao, itakuwa hii ni hasa kwao kwamba darul akhira kwa wao itakuwa daru ya mtihani. Umefahamu? Ndicho ambacho nimekieleza hapa. Naam, kuna swali jingine.
naam, naweza kuulizia ile watu waliokuwa katika fatra wale, nasema kipindi ambacho hakuna mtume, sijajua kwamba kabla ya wao, yani wakati wa nyuma palipopita mtume alikuwepo, lakini hakuwepo zama zao, au tunasema kwamba wao walikuwa katika fatra ambayo hajawepo mtume. Yani sijafahamu sawa sawa, tukiwazungumza watu hawa wameishi katika zama gani?
Kwa mfano kama wale watu wa Makka kabla ya kuja Amri bin Luhai na masanamu, walikatikiwa kwa kipindi kirefu hakuna mtume. Kipindi kirefu kikapita, ilikuwa hakuna mtume kabla ya Amri bin Luhai kuwaletea masanamu. Ina maana hao waliotoka sasa wakafuata na walikuwa katika mila tu ya Ibrahim, katika fitra, kwa sababu watu wanapokuwa wameachwa tu wanakuwa katika fitra, na wale walikuwa katika mila ya sawasawa ya Ibrahim katika fitra yao, mpaka ilipokuja kufanya talwithi na masanamu ya Amri bin Luhai, wakatoka katika ile fitra wakaingia katika shirki. Wale watakuwa katika Katika moto. Wale katika fitra, ikiwa wamekosea, wamefanya hivyo, wamekwenda kinyume, Allah atakwenda kuwapa mtihani akhira inshallah biidhnillah.
Hayaleti masala mengine hapo ustadhi,
Inawezekana kila masala huleta masala.
kwa sababu kuna sijajua wale waliokuwa katika fatara yule anayetajwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amemuona katika Al-Kaaba kwamba ilikuwa ni fatara ambayo haina maarifa kutoka kwa chochote kilichopokewa kutoka katika mila ya Ibrahim, akamzungumza kwamba amemuona na anatufu kwamba na yeye alikuwa katika kipindi kile.
Sijakuelewa, sijaelewa.
Katika tarehe kuna mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amemuona, pia anasema labbaika la sharika laka labbaik. Kama kuna mtu mmoja asema yeye alikuwa na tufu, lakini yupo katika itikadi. Sasa itikadi ile ilikuwa ni ya fatara bila kupokea chochote, yani katika mafundisho kutoka kwa Ibrahimu, na kama alipokea hao wengine, kwa nini wao
Sasa wajua katika masala ya fitra, fitrat Allah, wacha fatra, fitra ile kimaumbile, watu kama waachwa katika fitra yao bila kuletewa fikra yoyote kutoka nje, basi wanakuwa katika mila ya Ibrahim.
Sasa kama hivyo ndivyo itakuwa masala kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao walikuwa wakati huo.
Hapana, masanamu yalikuwa yashaletwa Makka
Kwa hiyo wakizungumza hao tunazungumza kabla ya yule Ibn Luhay kuleta.
kabla kuleta masanamu. Wallahu a'lam vile nilizungumza, lakini kabla wale walikuwa katika kipindi cha Amr bin Luhai na wakaabudu masanamu. Wewe muangalie yule Waraqat bin Nawfal.
Naam.
Waraqat bin Nawfal yule hakufuata mila ile yao, yeye akaona tu ni upotofu, akasikia dini ya Manasara namna ilivyo na ilivyo ile sawa sawa, akaifuata. Lakini hawa wengine hawakufuata, kwa wanaendelea na dini za baba zao za kuabudu masanamu baada ya kuwa imeletwa na Amr bin Luhai. Hawa watakuwa katika nar, watakuwa motoni. Nasallallahu alafia wassalama. Mpaka watu kwa katika hali kama hii, dawa ikawafikia, aya za Qur'ani zinasomwa, wakaonyeshwa haki, sunna wakafahamu. Kujua huu ndio utaratibu. Ni kumshukuru sana Allah tabaraka. Watu walikufa kwenye giza. Sasa na masala mengine hayana juhudi kwamba nimetoa juhudi nikaishi mpaka nikaja nikafahamu. Katika baadhi ya miji watu wameishi katika kipindi cha dhalalat na shirkiyat, mambo ya shirki na nini, na waona kwamba hivi ni sawa, mila za wazee hizi, matambiko na nini, alafu hakuna mtu wa kuambia hivi sawa, na mtume kashakuja na wana Uislamu waswali wengine, lakini hawako katika usawa
Kwa hiyo zama hizo tukizungumza, maana yake tutaihukumu mpaka hii achilia ile fatra kuu ya Maka, hiyo fitra iliyopapata na kote huko itabidi tuhukumie sasa.
kote kote.
Kwa hiyo kipimo kitaanzia wapi?
Allah ndiye anajua, anajua watu wa fatra kwamba hawa ni watu wa fatra na wengine. Sisi itakuwa ni ngumu sana kufahamu hili.
Yaani kama kwa sasa sisi tutahukumu kwamba miji ambayo mpaka itafika dawa ya sunna sahiha,
Na sasa hivi risala ya Mtume Muhammad sio kipindi cha fatra.
kwa hiyo hiyo itasimama tangu kudhihiri Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam watu washatoka hao sasa hukumu yao ni nyingine wao. Maadamu wamemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yuko Mtume Muhammad, walitakiwa watu wajue sasa amekuja na nini, si masala kusikia sikia tu.
na hakuna sehemu inasemekana kwamba dawa inaonekana kwamba haija.
Mimi sitakidi kwamba kuna sehemu haijafika dawa, kwamba watu hawajui kama kuna Mtume Muhammad. Ile siliamini kama liko. Hata redio kwa hamna. Hakuna lolote. Wapi huko? Labda kama unaishi chini ya bahari kwenye mapango. Wallahu a'lam. Naam.
Je, wale ambao wazazi wao katika bidaa, yaani wazazi wako kwenye bidaa, watoto wakafa, wazazi ni Waislamu, wanasema katika.
Sisi tunazungumza watoto Waislamu wote watakuwa katika janna. Watoto Waislamu wote katika janna. Mukhtilafu katika auladi al-mushrikin. Bas. Naam.
Swali langu liko katika kuunga udugu. Je, hawa ndugu ambao tunatakiwa tuunge nao udugu, kuna masharti yoyote ambayo tukiyaona mwanzo ni ndugu, kumbe udugu?
Udugu waungwa kwa vyovyote katika njia za kisheria, na udugu haukatwi. Labda kama swali lako linahitaji maelezo, labda utaka kufafanua, unaweza kufafanua, lakini kwa ufupi kwamba udugu haukatwi, waungwa.
Na ndivyo ilivyoamrishwa katika sheria ya Kiislamu, na wakasifiwa wenye kuunga udugu na wakasema vibaya wenye kuukata. Kwa hiyo kama lina ufafanuzi, jaribu kufafanua swali lako ili nikujibu pale ambapo unakuwa umekusudia. Naam.
Ufafanuzi, inawezekana ukawa na ndugu labda yuko katika mambo ya liwati, anafanya au anafanyiwa, huyu ni ya liwati anafanya au anafanyiwa,
Mambo ni katika kabairi dhunubi hizo.
huyu anafaa kuunga udugu wake au hafai?
Utamuunga kwa kadri, kila mtu utamuunga kwa kadri alivyo. Ni ndugu yako anayefanya amali hizo katika, na wewe unazungumza ile unayotaja ni katika kabairi dhunubi. Lau labda ungezungumza katika madhambi katika kufra, kuna wengine ni kufuru, sasa ametoka katika Uislamu. Je, yafaa kumuunga? Ili sana nauliza swali nyingi, wewe una ndugu yako lakini kafir, yafaa kumuunga udugu kwamba huyu ni ndugu yangu? Nani jawabu? Nani jawabu? Na haitafaa kumuunga kivipi? Naam,
Hiyo itafaa kutokana na ukafiri wake, hali ya ukafiri wake, kutokana na hali ya ukafiri wake.
ai yani itafaa haifai? Sijasikia uliposema kwamba yafaa au haifai, nimesikia hapo kutokana na ukafiri wake.
Nasema itafaa kutokana na hali ya ukafiri wake. Kama ukafiri wake unaona kuna maslahi ya kumuunga kwamba huenda ikawa sababu ya kumvuta akaingia katika Uislamu, utamuunga. Au kama ni mtu wa shari, labda anakudhuru na kwamba hata ukijitahidi kumuunga basi yeye atakufanyia uadui.
Hebu paadhiniwe, alafu tutajua, tutajaribu kutafuta dalili kupata faida. Al-adhan falyuadhin al-muadhin. Naam,
Katika upande wa makafiri hapo, kabla ya jamaa, kuna wale harbiyuna wale ambao kuna harbi na ambaye si harbi. Sasa kwa mujibu wa nusus tunaona kama
maana yake ni harbi na si harbi, au pengine
ambaye anapigana upiga vita Uislamu na kuna wengine wapige vita Uislamu. Sasa katika sheria inaonekana hawa ambao wapige vita Uislamu watafanyiwa muamala kwa kadiri ya sheria ilivyo. Kuna maeneo mengine hatakiwi kufanya muamala. Kwa hiyo ikibidi, ikiwa kafiri wa kawaida ambaye si ndugu yako, yani mahusiano, lakini anaruhusiwa kufanya muamala kwa sababu si haupigi vita Uislamu, bila shaka aliyekuwa jamaa yako min babi aula, kama atakuwa haupigi vita Uislamu, kufanya naye muamala kwa kadiri ya sheria ilivyotuambia.
kwani kuunga udugu ni kufanyaje?
Na.
Kwani kuunga udugu ni kufanyaje? Kuna mtu labda anaweza kueleza kwamba maana ya kuunga udugu ni nini? Naam.
Kuunga udugu ni kuwajumuisha watu katika kitu kimoja. Kwa mfano kama katika jamii husika kutakuwa kuna hitilafu, sasa wote, kwa mfano kama katika jamii
Kwanza tunaanza taarifa, sema kuunga udugu maana yake ni kuwafanya watu wa kitu kimoja. Umetoa wapi taarifa hii? Katika elimu ya mazingira.
kimazingira.
Nani ana ushahidi wa elimu ya kisheria? Taarifa, kuunga udugu ni kufanyaje? Kiacha elimu ya mazingira kwanza au mazingira. Naam.
Kuunganisha udugu wa ndugu yako ni kumpa au kumfanyia yale yanayostahiki kumpa ndugu yako.
Bado itakuwa kuna dauri. Masala itakuwa bado yanazunguka. Yaani ukisema kumfanyia yale ambayo anastahili kumfanyia ndugu yako. Yapi?
Wema, wema,
Ha? Wema kama
kuwa naye karibu,
yani kama mathalan yeye wewe uko Tanga, yeye yuko Mwanza, kwa hiyo uhame kwenda Mwanza, kwa karibu vipi?
karibu wa namna yoyote.
Kuunga udugu ni kumfanyia ihsani ndugu, Kwa mambo mengi, kwa hali na mali, kumfanyia ihsan, kumfanyia wema ndugu yako karibu, ukimfanyia wema ule unaotakiwa katika haki za ndugu, kama vile wema katika maneno, ukazungumza naye kwa uzuri, ukamfanyia ziara, ukamsaidia ikiwa anahitaji msaada, na ukashirikiana naye katika baadhi ya mambo ambayo anahitaji ushirikiano wako, ukawa mko pamoja katika jambo lenu la kifamilia, utakuwa umemuunga. Kwa ufupi ni kumfanyia ihsani ndugu yako. Sasa kuna mipaka. Ikiwa ndugu yako huyo ni Muislamu, basi ana haki ya udugu na ana haki ya Uislamu ambayo ndiyo kubwa zaidi. Ana haki ya udugu na ana haki ya Uislamu. Kwa kuna baadhi ya mambo ni haki ya udugu, lakini yako ndani ya Uislamu. Sasa ukiyafanya kwa Uislamu utapata thawabu zaidi na ajili yake inakuwa mara mbili, kwa sababu utakuwa umefanya Uislamu na umeunga udugu. Kama vile sadaka. Sadaka kumpa ndugu yako si sawa na kumpa mtu mwingine, pia ni ndugu yako katika imani, kwa sababu sadaka ukimpa ndugu yako kinasabu ni birrun wa sila, utakuwa umefanya wema na umeunga udugu. Kumfanyia mwingine utakuwa umefanya wema. Haina maana watu wengine wasisaidiane, lakini Allah tabaraka wa taala mara nyingi anapozungumza suala maamrisho, katika yale yaliyoamrishwa, udugu unaweka daraja ya tatu: waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana wa dhil qurba. Kadhalika Allah anasema wa idh akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah, la ta'buduna illa Allah wa bilwalidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Akataja kisha akasema wa ati dhal qurba haqqa, wa ati dhal qurba haqqa, akataja ndugu mwenye waabudu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jambi wa ibn sabil, katika surati An-Nisa. Kwa hiyo inapotajwa masala ya ibada ya Allah na amri zilizokuja na ihsani kwa wazazi, la tatu inayofuatia ni ihsani kwa dhawil qurba. Kwa sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo kumfanyia ihsani, kama ikiwa ndugu yako sasa ni mu'min Muislamu, kuna haki yake mara mbili, na kama ni kafir si Muislamu, kuna haki ya udugu, ina mipaka yake sasa, kwa kuzingatia hali na mazingira. Ufahamu? Kwa mfano ndugu yako huyo ni kafir, lakini ni muharib, anaupiga vita Uislamu, hataki kusikia Uislamu. Msaada wako unamuongezea nguvu katika kuupiga vita Uislamu. Hutakiwi kumuunga, unatakiwa mkate, kwa sababu udugu wa imani sasa utakuwa na nguvu zaidi kuliko udugu wa nasab. Usije ukasema damu nzito bwana, la, hapo sasa imani ni nzito kuliko hiyo damu. Maana damu ni najisi, sio? Damu najisi. Sasa utasafisha vipi na imani? Au uzito kwa mizani, sio? Almuhimu ndugu ataungwa hata kama akiwa ni kafir, si Muislamu, utaishi naye ndugu yako maadamu haupigi vita Uislamu na ana mipaka yake. Ikifika masala ya imani, la, sasa hapa hapana, kwamba sasa mimi nina kipaimara cha mtoto nataka msaada, ama la, sisi hatuna mambo ya taamili. Taamili ndio kipaimara.
Ni mambo ubatizo hamna kwetu sisi, na haya hayafai. Mimi sijui Christmas imefika na hivi na hivi, abala unafahamu. Kwa hiyo kuna mipaka, lakini katika hata kwa mzazi utamfanyia ihsan hata kama akiwa kafir, ni mzazi wako, unatakiwa uishi naye kwa wema, umlinganie, umuombee kwa Allah kwamba muongoze na umsimamie, umfanyie ihsan maadamu si muharib au pigi vita Uislamu. Lakini akiwa anaupiga vita anakwenda chini kwa chini kuhakikisha kwamba harakati za Uislamu haziendi mbele, basi huyo ni muharib, mweke pembeni. Bali wacha ndugu na mzazi, jirani yako hata kama akiwa si Muislamu, umeamrishwa umfanyie wema kwa sababu ni jari, lakini kwa sharti hili la kutokuwa yeye ni muharib, afanye istihzai, hauzungumzi vibaya Uislamu, yeye na mambo yake tu na ibada zake ambazo haziko katika misingi ya sawasawa kwa mujibu wa sheria yetu na dini yetu, lakini jirani yako basi sio kwamba wampita kimya kimya tu, nini kafir. Msalimia habari yako. Je, kumwambia shikamoo hapana, hapana. Yeye anastahili zaidi ya shikamoo kuliko assalamu alaykum. Yeye hastahili au salama mzee خلاص, lakini umfanyie ihsan, na ihsani kwake ni haki za jirani, umpe haki na
Waswahili kwa sio kutukuza. Shikamoo kwa Waswahili sio kutukuza.
Ishatoka katika ile maana ile ya kutukuza. Sasa imechukua sura nyingine, ni mambo ya kiada za kawaida, wala hakuna taadhimu yoyote. Hapo ilipoanza ilikuwa hivyo. Almuhimu, mtu atakiwa awe na fikhi ya kufahamu ya kuishi na watu. Naona swali la nani aliuliza akhi hapo limetuleta katika mambo haya. Naam,
Swali langu lilikuwa nauliza kuna kuhusu watoto hao. Kuna hadithi kusikia kwamba chochote kinachozaliwa na mwanadamu, yaani mama na baba, basi huwa ni Kiislamu. Hii imethibiti?
hadithi sahihi na shaka. Kullu mauludin yulad ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi, kila kilichozaliwa huzaliwa katika fitra, katika maumbile ya Uislamu. Lakini sasa wazazi ndio wanaomfanya mtoto awe Yahudi, awe Mnasara au Majusi, ndio wanafanya awe mushrik wazazi hao. Kwa hiyo ni hadithi imethibiti kwa sawa kabisa. Lakini swali, je, mtoto akifa katika hali hiyo nini hukumu yake? Maelezo ndio hapo tuliyatoa hapo. Wanawachuoni wengine wanasema huyo ni peponi moja kwa moja, wengine wanasema hapana, katika mashiatullah, Allah akitaka atamwadhibu, akitaka atamsamehe, atamuingiza katika janna. Wengine wanasema atapewa mtihani, atajaribiwa. Almuhimu, tumetoa maelezo na ufafanuzi, nadhani umefahamika. Kwa leo tutaishia hapa.
Swali la mwisho. Naomba tupe msaada, mazingira tunayoishi hata sisi wengine na wenzetu hatuna uhakika. Tatizo si kusalimia na kupiga picha, hatuna uhakika. Tatizo na baadhi yetu wengine wana mushkila katika mazingira yao ya stara yao, yaani mtu kama anaogopa kusalimia nao, kuweka nao karibu katika hilo. Sasa sijui
Kwa karibu vipi?
yaani salamu inakwenda leo, kesho anachukua jambo vipi. Sasa mtu anaona mazingira yalivyo na yeye, yani vile wanavyokaa wenyewe na stara zao na nini. Sasa mtu anaogopa hata ule ukaribu kwamba kule kusalimiana, kama mtu ataleta ukaribu zaidi baada ya njia nyingine, ndio mazingira ambayo tunayo.
Unaonyesha usahiba.
Na sasa hii sijui
Kila kitu ni vile utakavyojiweka. Kama ni salamu tu, ukatoa salamu basi yatosha. Sio tena sasa watafuta baraza ndio ukae, naye anatafuta baraza yake.
kuna mtu asikia kama yuko mgonjwa ukaenda kwake vipi,
Si vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kwa Yahudi. Anakwenda kwa Yahudi. Kwa hiyo kama ni jirani yako, jamaa, hata kama si Muislamu, kwenda kumsalimia.
na kesho aje kwako.
Aje asalimie, lakini kuna mipaka. Aje, lakini kuna mipaka. Sio kwa maana kwamba kama yeye atajiachia tu katika mazingira yake ndio atajiachia tu hivi hivi. La. Kwa Hiyo kuna mipaka iko, watu waishi na majirani wao kwa majirani zao kwa wema, na pengine ikachangia ikawa ni sehemu katika dawa, watu wakapenda dini. Lakini kinyume cha hivyo, watu wakiishi katika tazamut, kwamba hakuna kucheka na mtu wala nini, yaani watu wanachukulia kwamba hawa ni watu wasiokuwa hawana akhlaq, hawa watu ni makorofi, dini gani, washajiona kwamba ni watu wa peponi, yaani hao peponi huko wanatembea. Kwa hiyo yeye hakusikii lolote, wewe dawa ikija mbaya. Na ndivyo baadhi ya madhehebu na dini zilivyokuwa katika mujtama, zilifeli zikakosa watu kwa sababu waliishi katika kujifunga, wakawa wako mbali na watu. Sisi tunaelewana? Ikawa wao katika jamii yao huwezi kuoana na watu wengine. Kwa mfano baadhi ya madhehebu, mfano nataka nitoe mfano kama Ismailia na Bohora, Maagha Khan na Mabohora mpaka leo walivyo, hawana muamala na watu wengine. Kwa hiyo dini yao hawataki mtu, nasalimiana wao kwa wao. Hata walivyokuwa hapo zamani Ithna Sharia kabla kina sisi kuingia, ha? Lakini mwanzo hapo ilikuwa wao wenyewe ndio mjitama wao, kama vile walivyokuwa maibadi hapo kabla. Ni dini ya watu wa Kimaskati, wanaonekana hawa Wamanga ni dini yao. Haya, sisi Mapemba yatuhusu nini? Sisi wenyewe Masuni. Ikawa watu wanaishi namna hii, umenifahamu? Kwa hiyo wakafeli katika mujtama. Utakuta madhhab kama madhhab ya Shafiia, kutokana na vile wale Waarabu mahadhari walivyoishi na watu, wakaingia katika mitaa, Mwarabu babake Mwarabu, mamake Msukuma, mahadhari wameingia mtaani, wameoana watu na madhehebu zao zikatangaa zikawa katika miji ya Waswahili na wengine wasiokuwa Waarabu, kutokana na kule kutangamana na watu kwa uzuri. Wa khaliqi nnasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia njema. Na kama vile alivyosema yule mshairi akasema, idha aradta an tahya sa'idan, misali ile mashairi akasema mwisho, fa khaliqi nnasa bi khuluqin hasan. Asemaje? Almuhimu, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yajitosheleza kwamba wa khaliqi nnasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia iliyo njema. Kwa hiyo wanatakiwa wabadilike katika, lakini sasa hilo lisije likakuathiri na wewe, ikawa sasa ndio kufungua milango ya baraza, milango ya umbea, milango ya kadha, watu hao wanakuja hivi. La, weka mipaka, lakini tangamana na watu kwa uzuri, pengine ule uadui ukapungua wa watu, chuki ikapungua kwao. Hilo ni jambo ambalo watu walizingatie sana. Na
Nataka niongezee hapo hapo kwenye maelezo haya aliyouliza Sheikh pale.
wapi wauliza au utakuongezea ulisema mimi?
Swali naliongeza
Naam,
kwamba kweli sisi tuna mipaka, yani muamala wa kwetu sisi na makufar, sisi tuna mipaka. Mathalan, mimi labda hali yangu anaumwa, mimi nitaridhika tuna yeye kuniuliza vipi hali, mimi nikimjibu hakuja kumuona, mimi naridhika huyo, yani si hatuna shida. Yeye anachokitaka mimi kwenda kumuona mkewe na wewe mwanaume, yani na mimi nisipoenda kumuona katika hali yoyote itakavyokuwa, aoni kama nimemfanyia ihsan.
mwanamke au mwanamume, yaani wewe uende ukamwangalia mkewe. Sasa utakana umfahamishe. Maana kitu kikubwa watu hawafahamu, sio makafiri tu, Waislamu hawafahamu kwamba kuna mipaka ipi na ipi. Kwani kabla ya hapo wewe ulikuwaje? Si ulikuwa ndio hivyo waishi tu, labda kwa mkono salamu alaykum. Yaani watu waishi tu kienyeji, kiuzalendo, kijamaa. Lakini baada ya kufahamu ndio ukaona kwamba hili halifai. Sasa hawa watu wanataka kufahamishwa. Na wala dawa si kuwafungia vioo ukasema mimi nafunga milango mimi na wao basi. Watu wanaishi na watu, sisi tunaishi na watu katika mjitama. Kwa hiyo wewe usije ukajiachia kwa watu wakakuathiri katika mazingira yako. Lakini weka mipaka na watu wajue kwamba fulani hataki jambo fulani. Lakini ni mtu mzuri sana. Hapiti bila kuwasalimia watu, kuwajulia watu hali, kama kuna msaada atatoa kwao, hata ushauri. Yaani onyesha hali kama hiyo. Hata kama mtu umemlingania akaonyesha kwamba hataki, lakini si ndio kwamba ndio ushafunga sasa huyu bwana hataki dini, khalas. Sasa Mtume asingefanikiwa sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake. Asingefanikiwa sallallahu alaihi wasallam.
Kafanikiwa kwa sababu ameingia katika jamii yao, amejiwekea mipaka. Alipoambiwa tufanye hivi hataki, yale ambayo wale wanakwenda kinyume, yale ambayo wanakwenda kinyume na dini alikataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hivyo, yale ambayo walikuwa wakiyafanya sawa sawa, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akishirikiana nao na akiwaunga mkono. Lakini kila sehemu lazima uchunge mipaka yako ya dini, kwamba mimi mpaka wangu unaishia hapa, na ujaribu kueleza hata katika jamii yako, katika mjitamaa wako. Na hivyo ndivyo tulivyoamiliana sisi na jamaa zetu, kwamba wewe ushafahamu sasa, mwenzako bado hajafahamu. Kwa hiyo utakao unamfahamisha, jamani, mimi mpaka wangu ni huu. Mfano, katika baadhi ya familia kuna mambo ya bid'aati nyingi tu. Sasa jamani, kuna mchango wa hitima. Mwambie sasa mimi katika ile mambo ya sanda la yangu hii hapa, lakini mambo ya hitima mimi simo. Sasa na mimi likitokea msichange kwenye hitima yangu. Waelewesha, waelewe kwamba kuna mipaka. Katika hili tunaweza kushirikiana na katika hili hatuwezi kushirikiana. Lakini watu wengi sana wapenda haraka, wapenda kukata mambo na kujifungia milango. Dawa haiwezi kwenda, dawa haiwezi kusogea mbele. Ni lazima watu wafungue nyoyo zao, wafungue nyuso zao, wawe wavumilivu kwa maslahi ya dini pamoja na kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jirani ana haki, awe Muislamu ana haki, haki ya ujirani na haki ya Uislamu. Kama ni ndugu yako kuna haki ya tatu sasa. Jirani, Muislamu, ndugu, ana haki zake tatu, mpe haki zake. Umefahamu? Kama ni jirani kafir, ana haki yake kwa sababu ni jirani. Yaani kitu cha msingi kwanza hakikisha kwamba umuudhi jirani yako. Yaani ikiwa sasa wewe huwezi kumfanyia wema wowote, basi usimuudhi. Lakini sisi tunachanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Huna wema unamfanyia na udhia juu yake. Kwa hiyo watu wasifanye namna hiyo, kwa sababu haki za jirani kubwa. Naona nimesisitiza katika swala hili kwa sababu sasa hivi alhamdulillah watu wanaishi katika mjitama huko. Kwa hiyo isije kuonekana kwamba hii ndio namba korofi. Namba korofi, yule, bwana. Lakini kuna baadhi ya vitu haina maana sasa kama watu wapiga ngoma zao na muziki yao basi unyamaze kimya. Ufikishie kwamba jamani, kwa sababu katika taratibu pia za kinchi zilivyo sheria haikuruhusiwa tu kwamba mtu alipua tu magoma yake katika mtu akaa chumba hiki na chumba hiki apiga tu muziki, si sawa. Haya mambo wacha katika nini, katika kwamba katika Uislamu hayakubaliki, hata katika nchi za kikafiri haya haikubaliki. Mfano sisi haya tumeona Rwanda hapo karibu, Rwanda tu si nchi ya Kiislamu, Waislamu ni asilimia ndogo sana, lakini huwezi kupiga muziki tu ovyo ovyo. Piga muziki, ukipiga simu polisi, bwana kuna mtu atukera, yachukuliwa yote yale muziki yake inaenda pelekwa, haya twende, na hapati tena, kesho upige tena, atanunua mingine afu ujipige tena, ukija ndio tutayachukua. Kwa hiyo watu wanatakiwa waishi kwa wema na watu, na kitu kikubwa ni ueleweshaji. Kadhalikum kuntum min qabl famanna Allahu alaykum, hivyo na nyinyi pia mlikuwa kabla ya hapo ndivyo mlivyokuwa na nyinyi. Sasa si Allah amewaneemesha na nyinyi walinganieni wenzenu, Allah awaneemeshe katika neema hii ya imani na misimamo kuifahamu dini, na wala msifunge milango kiasi ambacho watu wakawa hawafahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itatosha kwa leo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta.